Leo tumekuja hapa katika eneo la viwanda katika mkoa wetu wa Tanga. Tumekuja kutembelea kiwanda chetu cha Gofimat na tumeona haya mikeka, mabusati ambayo tunaitumia majumbani, lakini misikitini, mashuleni, kwa watoto wale wadogo katika maeneo ambayo wanacheza kwenye picnic. Kumbe inatengenezwa hapa Tanga. Kwa hivyo mimi niendelee kuhamasisha Watanzania kwamba tuna mikeka mizuri sana inatengenezwa hapa Tanga, ambapo wenzetu hawa wameweza kuleta ajira kwa vijana wetu, lakini vile vile wanatumia pia na mali ghafi ambayo wanarejesha tena kwa ajili ya kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba wanaendelea kurudisha kile ambacho kimeharibika. Kukiwa na reject, kukiwa na mali ghafi ambayo imezunguka katika mzunguko, wanarejesha, wanaanza mchakato upya. Kwa hivyo ni watu wazuri kwa mazingira, lakini na mimi nimeridhishwa sana, products zao ni nzuri na niwape hongera kwa kweli. Nakupa sana hongera sana kaka yangu kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Sisi tunapambana kama mkoa na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba viwanda vinaendelea kubaki na kuneemeka. Na niseme tu kwa vile viwanda ambavyo vimeanzishwa na wale ambao hasa zile zilizobinafsishwa, wale ambao wamenunua viwanda na hawajaviendeleza, wamevifunga miaka nenda miaka rudi. Sisi tuseme tu kwamba tunaongea na serikali kuona jinsi gani viwanda hivyo vitaweza kufufuliwa kwa kupitia wawekezaji wengine, kwa sababu tunategemea Tanga hii ya viwanda kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari iweze ikawa na fursa kubwa ya kusafirisha mizigo mbalimbali, lakini kuleta neema na ajira na kutumia malighafi mbalimbali kuweza kutengeneza vifaa na bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo niwaombe sana wale viwanda, na sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wa hali na mali kuona kwamba viwanda havifungwi, viwanda vinaendelea kuzalisha na zinaendelea kutoa ajira, lakini vile vile mchango wa kodi na shughuli zingine za kuongeza kipato, kwa maana kodi ya jiji, lakini kodi ya pango, lakini kodi pia ya maji, umeme, vyote hivyo ni kupitia uzalishaji wa viwanda. Kwa hivyo mimi niwahakikishie kwamba ndugu zangu wawekezaji wote wa Tanga, sisi kama uongozi wa mkoa tutaendelea kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinafanya kazi vizuri, kuhakikisha kwamba hakuna kodi zile za kandamizi, lakini kwa njia ambazo mtaweza kuwa nafuu kwenu. Ikitokezea kwamba kuna changamoto ya aina fulani, basi itabidi tukae mezani tuweze kuwasaidia, tuongee na tuwe na mpango mzuri ili muendelee kufanya biashara, lakini vile vile muendelee kuleta ajira. Sisi tunajua uzoefu katika nchi mbalimbali. Japani, huwezi ukakuta kiwanda kinafukuza, kinasimamisha wafanyakazi. Kwa hivyo sisi tunachotaka kiwanda hiki kiweze kuendelea vizuri, wafanyakazi waendelee kufanya kazi, lakini na sisi tuweze kuona zile changamoto ambazo wanazo, tuwasaidie kiwanda kiendelee, ajira ziendelee na pato la mkoa na la taifa liweze kupatikana.